Wanaharakati wa vuguvugu la kiraia na makundi ya shinikizo waliandamana Jumatano hii Februari tarehe 19 kushutumu ukimya wa jumuiya ya kimataifa inayokabili uwepo wa vikosi vya ulinzi vya Rwanda katika ardhi ya Kongo. Hawa walaani jumuiya ya kimataifa katika ukosefu wa usalama Kivu Kaskazini,
Kitambaa nyekundu ni kuonesha ya kwamba damu iko inamwangika mashariki ya kidemokrasia ya Kongo, bwana journalist. Na kwa leo tariki 16 hii siku ya kwanza mwezi wa pili huu mwaka tuliingia barabarani leo kuonesha hii damu yenye iko na mwangika. Inafaa miaka 25 Rwanda inamwanga damu ndani ya mashariki ya kidemokrasia ya Kongo. Tunaonesha ya kwamba Kagame iko na mwanga damu siku kwa siku. Tulikuwa tunaelekea Sake kuonesha ya kwamba Kagame anaendelea kuua kupitia wale wa M23, wale wa terroristi. Ndio kwa maana sie tuko barabarani leo kuonesha dunia mzima ya kwamba basi nyamanzie hii mauaji ambayo Kagame iko na mwanga ndani ya nchi ya kidemokrasia ya Kongo.
Lakini vile vile umechoma bendera za Marekani na Ulaya.
Unajua kama hao wazungu hao wa Bulaya au France, Etats-Unis, Union Européenne na hiyo Rwanda ndio iko inaambia Etat congolais, inaambia Tshisekedi iko na msukuma ya kwamba afanye mazungumzo na Rwanda, afanye mazungumzo na Kagame. Huyo Kagame ndio alishaua watu, huyo Kagame ndio iko na dhibiti mamingini, iko na PM minere, madini iko na chimbula kwa kiolela bila control. Kisha anaanza kusema ya kwamba Etats-Unis iko na sukuma Tshisekedi aweze kunegocier na huyo terrorist na huyo mwizi iko naiba mali ya Kongo.
huku wengine wakiomba viongozi wa jeshi la Kongo kuja hapa Kivu Kaskazini ili waweze kufuatilia kwa karibu hali ya vita.
Ministre wa Defense akuja ikale hapa Goma kwa ajili akabakia Kinshasa, hapa kutabakia tu hiyo nungu nungu ya kusema kama majeshi wiko ndaingia ndani ya piège. Tunaomba bwana balozi akia kuikala hapa, tunaomba hata pia mkuu kiongozi wa jeshi la Kongo naye akuja ikale hapa Goma, sababu hawatabakia huko kwenye hakuna mapambano, wakuje kuongoza jeshi lao ili tuweze kumaliza vita ndani ya nchi yetu, sababu tumeteswa siku mingi sisi watoto wa Nord Kivu. Mimi nimeandamana bwana mpasha habari, sababu siku nyingi hata kuwanja wa mapambano tumeenda kusapoti jeshi letu, tumeenda kuwa wazalendo mpaka tuweze kupigania nchi yetu. Sasa nimeandamana sababu nimeona wazungu wameendelea kutushikilia udongo wetu kupitia Kagame. Ndio maana mimi umeniona hapa kwa kuandamana, sababu ninataka tuende na sisi tuungane pamoja na wazalendo wenzetu na majeshi wa inji. Hatutaki kusema tena wazungu hawa wenye wiko na sukuma bwana Kagame kwa kumwambia bwana Rais Tshisekedi aweze kuzungumuza na Kagame, kwani baweze kufanya mazungumzo. Hiyo inji sio Rwanda, hiyo inji sio Amerika, hiyo inji sio Ubelgiji, hiyo inji ni Kongo, na wakongomani wenyewe ndio wataandika historia ya hiyo inji, sio mtu wa kutoka nje ndio ataandika historia ya hiyo inji. Ndio maana tumeandamana, sababu bwana Rais Kagame huyo amekuja kumwanga damu ndani ya nchi yetu kupitia wazungu, sababu ya kukuya kuiba madini yetu, na ndio maana wanamsukuma bwana Kagame kwa kukuja kuchimba madini huku, na ndio maana wameua madada zetu, wameua wakaka zetu, mandugu zetu, hata wamewabaka kupitia.
Mnataka nini?
Sisi tunataka bwana rais vile alisema escarmouche, hata lisasi moja kalia ndani ya Kongo, yeye iko tayari kupiga Rwanda, kama vile amekatala huko Addis Ababa kwa kusema hawezi kuzungumza na bwana Kagame. Tunataka aweze kutuma silaha huku, kama ni waraia wote wapatie silaha, kama ni wazalendo wote wapate silaha, majeshi wapate silaha.
Wakati maandamano hayo yakiendelea, bendera ya Marekani imechomwa moto asubuhi ya leo kwa maandamano wakisema wanaunga mkono Rwanda kuvamia DRC.
Tunaandika hivi kwa sababu Marekani na hii Rwanda ndio wenye viko wanapigana vita kwetu Kongo. Haiko kusema tunapigana tu na Rwanda, lakini wa Marekani ndio wanatupiganisha.
Ndio mngeomba nini?
Sisi tunaomba watu wa Marekani wajitoshe katika nchi yetu, na tunaomba gouvernement yetu itafute balie ba mzuri, hapana kubakiana tu na balie wenyewe ni bachimbi na wanatupiganisha.
Beba hii mambango ni message yenye niko naonesha. Niko hapa na message ya kuona gisi tunachoka na mauaji. Siku mingi watu wa Kongo wanakufa sana. Ndio tunabeba message ili tupitishe message yetu. Tuambie communauté internationale tunachoka na uchimbi wao na hypocrisie yao. Ni wakati sasa gouvernement yetu itwale ma responsabilités zayo na ipige adui na iachane na wale watu wa wazungu, sababu wale wazungu hawatusaidie na kitu. Sisi vijana tunajiprendre en charge.
Tatwala hata masasi ili tukomboe nchi yetu.
Kwa nini mnachoma hizi bendera za Marekani na Ufaransa?
Tunachoma zile bendera kwa sababu tunaona ni warafiki wabaya, ni watu ambao hawatoke kwenye nchi yetu, wanakuya tu ku nchi yetu kupora mali zetu. Wakati tunanyanyaswa hawaseme kitu, wananyamaza. Watu wanakufa vingi lakini hao hawaseme kitu. Ndio maana tunachoma ili kuomba gouvernement yetu ikate uhusiano na wale watu, sababu ni watu wabaya.
Mbia baache complicité na M23 parce que ce n'est pas normal. Dunia isha dénoncer agression ya Rwanda, mais bangali banaendelea kusoutenir gouvernement ya Rwanda, ce qui montre complicité yao. Alors tunaita communauté internationale isese complicité, dans les cas contraires isicollaborer na isikwe mwinji yetu.
Tunarudi nyumbani. Yeah.
Ujumbe gani kwa mwisho?
Tunashukuru raia, tunashukuru pia na wale waliojiunga na sisi ili kufanya maandamano, na tunashukuru gouvernement.
Waandamanaji hawa walielekea katika mji wa Sake kwa miguu kuonyesha uungaji mkono wao kwa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC na kundi la vijana Wazalendo, ambapo wanaendelea kupambana na waasi wa M23 huko Sake wilayani Masisi.